Taarifa za kutisha zimetikisa ulimwengu wa burudani baada ya mwili wa msichana mdogo Celeste Rivas Hernandez mwenye umri wa miaka 15 kupatikana ndani ya buti la gari ya Tesla iliyoripotiwa kumilikiwa na msanii maarufu wa Marekani David Anthony Burke maarufu kama d4vd. Tukio hili limeripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari nchini Marekani na limezua mjadala mkubwa kuhusu usalama wa watoto na uhusiano wa wasanii na mashabiki wao wadogo. Binti Celeste aliripotiwa kupotea mnamo Aprili mwaka 2024 katika eneo la Lake Elsinore jijini California akiwa na umri wa miaka 13 pekee. Familia yake ilitoa taarifa ya kupotea na kwa zaidi ya mwaka mmoja waliendelea kutafuta bila mafanikio. Tukio la kupatikana kwa mwili wake limezua huzuni kubwa kwa familia, marafiki na jamii nzima. Wiki iliyopita, majirani wa Hollywood Hills waliripoti kwa mamlaka kuhusu gari la Tesla lililoachwa kwa muda mrefu kwenye mtaa wao. Baada ya siku kadhaa bila mmiliki kujitokeza, gari hilo liliondolewa na kupelekwa kwenye tow yard kwa taratibu za kawaida za jiji hilo. Mnamo Septemba 8 mwaka 2025, maafisa wa tow yard walisikia harufu mbaya ikitoka kwenye gari na walipofungua sehemu ya mbele, yani trunk, walikumbana na mwili uliokuwa umeharibika vibaya. Polisi wa LAPD walithibitisha kuwa mwili huo ulikuwa umekaa ndani ya gari kwa muda mrefu zaidi. Hata hivyo, uchunguzi wa kitabibu yani medical examiner ulithibitisha kuwa mwili huo ni wa binti Celeste Rivas, ambapo uhakiki wa DNA ulitumika kuthibitisha utambulisho wake, na hadi sasa ripoti kamili ya uchunguzi wa kifo bado haijatolewa. Gari aina ya Tesla ambalo mwili wa binti huyo ulipatikana linadaiwa kusajiliwa kwa jina la msanii d4vd, msanii ambaye ni kijana mwenye umaarufu mkubwa kutokana na vibao vyake mbalimbali vya muziki vinavyopendwa na vijana zaidi nchini Marekani. Hii imemuweka msanii huyo katikati ya uchunguzi, ingawa polisi hawajamtaja kama mtuhumiwa rasmi. Vyombo vya habari vimeeleza kuwa gari lilipatikana mita chache kutoka kwenye nyumba ya Hollywood Hills ambayo msanii d4vd alikuwa akiishi kwa muda, yaani kukodi, ambapo polisi walivamia nyumba hiyo kwa uchunguzi na kuchukua ushahidi kadhaa kwa ajili ya uchambuzi wa forensiki. Mama wa binti Celeste aliwahi kusema kuwa binti yake alikuwa na mtu aitwaye d4vd siku chache kabla ya kupotea, ambapo wengine wamedai kuwa d4vd na Celeste waliwahi kuonekana pamoja mara kadhaa, ingawa mamlaka bado hazijathibitisha kwa uwazi kiwango cha uhusiano wao. Hata hivyo, mashabiki wa d4vd mitandaoni wamechambua picha na video za msanii huyo wakigundua kuwa anayo tatuu inayofanana na ile iliyokuwa mikononi mwa Celeste, jambo lililozua uvumi kuhusu ukaribu wao. Hata hivyo, wataalamu wa sheria wanasema ushahidi huo bado ni wa kijamii na haujaidhinishwa rasmi na polisi. Kesi hii imefungua mjadala mpana kuhusu usalama wa watoto na hatari zinazoweza kujitokeza kutokana na uhusiano wa mashabiki na watu maarufu, ambapo mashirika ya haki za watoto yameitaka LAPD kufanya uchunguzi wa kina ili ukweli ujulikane na haki itendeke. Wakati huo huo, msanii d4vd amesitisha baadhi ya maonyesho yake na kuripotiwa kushirikiana na uchunguzi huo. Taarifa kutoka kwa wasimamizi wake zinasema anaacha mamlaka zifanye kazi yake na anatoa pole kwa familia ya Celeste. Mitandao ya kijamii imefurika mijadala, wengine wakimtetea msanii huyo wakisema hana kosa hadi ushahidi wa moja kwa moja utakapothibitisha, huku wengine wakimtaka ajibu hadharani maswali kuhusu uhusiano wake na binti huyo. Uchunguzi wa forensiki unaendelea kuchunguza ushahidi wa DNA, simu, kamera za usalama na taarifa za mitandao ya kijamii ili kujua Celeste aliingiaje kwenye gari hilo, lini alifariki na nani anahusika moja kwa moja na kifo chake. Familia ya Celeste sasa inaandaa misa ya kumbukumbu na jamii ya Lake Elsinore imeweka maua na mishumaa kwa heshima yake. Tukio hili limewaacha wengi wakiwa na maswali mazito kuhusu namna msichana huyo alivyofika Los Angeles na kwa nini alikufa kwa mazingira ya kutisha. Hata hivyo, polisi wanasema mara ripoti za uchunguzi zitakapokamilika, watatoa taarifa kamili kwa umma. Hadi wakati huo, kesi hii inabaki kuwa moja ya simulizi zinazotikisa vyombo vya habari na ulimwengu wa muziki nchini Marekani.